Tunataka tuzungumzie matatizo ambayo yanakumba watu kipindi hiki cha mfungo, na bahati nzuri swala la mfungo haliangalii imani ya aina moja. Imani zote huwa wana desturi ya kufunga. Sasa wale ambao wenye changamoto ya kutoweza kufunga kwa sababu ya changamoto ya tumbo, tunataka tutengeneze utaratibu wa kuweza kuwasaidia hawa watu. Sasa tunawasaidieje? Kwamba ikiwa wewe ni sehemu ya watu ama ni miongoni mwa watu ambao wana changamoto ya kutokuweza kushinda na njaa, basi kuna mimea ambayo ukiitumia inasaidia sana, inasaidia kwenye kudhibiti ama kuzuia kupata maumivu makali wakati wa kufunga. Unajua unapofunga inawezekana kabisa kiwango chako cha tindikali kikawa kinapanda, na kiwango cha tindikali kikipanda, kuna uwezekano mkubwa wa kwenda kuondoa mucus kwenye kuta za tumbo. Hatima yake kama mucus imetoweka kwenye kuta za tumbo, ile kiwango cha tindikali inaenda kubabua kuta za tumbo, matokeo yake unapata maumivu makali. Sasa kitu ambacho kinahitaji ama kina uwezekano mkubwa kuweza kushusha kiwango cha tindikali kuwa chini, basi unaweza ukachukua viazi mbatata pamoja na tango. Viazi mbatata na tango, fanya utaratibu huu kama ufuatao. Chukua kiazi mbatata kimoja na tango moja, blend, weka maji kidogo, kamua ama chuja yale maji yake, kunywa glasi moja asubuhi na glasi moja jioni. Sasa kwa sababu utaratibu wa kufunga unaanza saa 11 alfajiri, basi kunywa saa 10 kabla ya azana, yani kabla ya kupambazuka kwa asubuhi. Kwa hiyo hii unaweza ukanywa hivyo, yani maana yake unakunywa kabla mpambazuko wa asubuhi, na unaweza ukanywa katikati ya usiku, na unaweza ukanywa kabla ya kupata kifungua kinywa, yani ule muda wa kufutari una kawaida ya kunywa maji, basi kunywa hiyo juisi ambayo imetokana na mchanganyiko wa kiazi mbatata pamoja na tango, itasaidia kwenda kuregulate ile pH ya gastric acid ambayo inakufanya uweze kupata maumivu ya tumbo. Sasa ikiwa kwamba unatumia, ikiwa kwamba unatumia, basi jitahidi kutumia mara tatu usiku na asubuhi unaamka na mfungo, utaona unafunga vizuri na hautaweza kupata changamoto zozote. Na kuna wengine inawezekana kabisa kwamba ikawasaidia wakapona kabisa. Hii ujue kabisa kwamba ina msaada mkubwa sana kwa wale ambao wenye changamoto ya maumivu ya tumbo. Tunazungumzia wale ambao wenye shida ya vidonda vya tumbo, ndio dhamira kubwa. Sasa ukizungumzia maumivu ya tumbo yanakuwa yanagawanyika kwenye sehemu mbalimbali. Kuna ambao wanapata maumivu ya tumbo hata kama hawana vidonda vya tumbo, yaani wanakuwa hawana vidonda vya tumbo lakini wanapata maumivu ya tumbo. Sasa kuna wengine wanakuwa na maumivu ya tumbo, wanakuwa na vidonda vya tumbo, wanapata haya maumivu ya tumbo. Sasa tunawachukua watu wote ambao wenye changamoto ya maumivu ya tumbo, ukitumia huu mchanganyiko utapata relief kubwa na utaona maajabu makubwa. Basi na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Na kama una changamoto ya vidonda hivi vya tumbo ama una maumivu ya tumbo, nipigie namba yangu. Unaweza ukaanza na alama ya kujumlisha 255745900 600. Na bahati nzuri kwamba mimi nashughulika na mambo ya tiba, na kama una hiyo changamoto itakuwa ni rahisi zaidi kuweza tukakuondolea hiyo changamoto. Lakini tumia huo mchanganyiko kama huduma yako ya kwanza, utaona maajabu makubwa. Nikutakie siku njema. Nikukumbushe tu mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Bye bye.